Poa.
Mmetoka sare na KMC kwa mara ya kwanza. KMC wametoka sare na nyinyi, mara zote mmezoea kuwafunga. Kwanza matokeo hayo mmeyapokeaje, mzee Mchacho?
Kwa kweli mchezo ulikuwa sio mbaya, mchezo ulikuwa mzuri. Na katika ligi lazima na vitu katika mambo ya mpira vitu vitatu kukubali: kushindwa, kufungwa, kudraw. Lakini kwa kweli bwana, wachezaji wamecheza vizuri na wao KMC wamecheza vizuri, lakini ndio mpira uwezo. Na hiyo tena tumeponea chupuchupu. Mwale kwa tufungwe hizo 2-1, lakini Mwenyezi Mungu ajalia tumeweza kusawazisha goli dakika za mwisho. Tunashukuru pia kupata pointi moja.
Kwa mnashukuru mmepata pointi moja, na mlikuwa mnasema kabisa mlikuwa mnafungwa. Labda shida kubwa ilikuwa ni nini? Shida ni kocha au shida iko wapi? Wachezaji?
Hapana, umeona bwana, wachezaji no wanacheza vizuri, lakini matokeo ya mpira lazima yakubali. Kuna siku game inakataa. Umeona bwana, game ilitukataa leo na tumeweza kusawazisha, sio mbaya. Umeona bwana.
Mzee Mchacho, kocha Matola amekaa leo kwa mara ya kwanza, lakini mashabiki walikuwa wanaimba wamtaki kocha. Kwako hii umeipokeaje?
Mimi kwa kweli siwezi kuingilia masuala hayo. Umeona, habari ya kocha, viongozi wenyewe naona kila kitu. Mimi sioni sababu yoyote, lakini wanachama hawana stamala. Walipoona kwamba tushafungwa 2-1, wakawa naimba hawamtaki Matola, hawamtaki Matola. Umeona bwana, lakini mimi sijaona tatizo lake kitu gani Matola.
Lakini kama hali ya kuteatea imeanza mapema hivi kwa Simba.
Ndio mwanzo mechi ya tatu jamani katika ligi. Umeona bwana? Ndio mwanzo mechi ya tatu katika ligi. Umeona sasa mnakuwa mna wasiwasi gani? Ligi ndio mwanzo, ndio imeanza na mechi ya tatu na ndio mpira. Umeona bwana? Tuangalie matokeo ya baadaye. Tunakwenda kwanza kwenye mashindano ya kombe la Afrika Malawi. Tukitoka Malawi tunarudi tena hapa, tunaanza na ligi yetu, tuangalie. Umeona bwana? Huu mpira bwana, huwezi kwamba wewe kusema kwamba kila siku utashinda, kila siku utashinda, haiwezekani. Iko siku utadraw, kuna siku utafungwa vile vile. Ukubali matokeo. Muchacho baba lao, Simba baba lao.